Mgombea wa urais wa Marekani kwa tiketi ya chama cha Republican Donald Trump ametangaza ushindi katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2024 baada ya Fox News kutabiri kuwa mshindi dhidi ya Kamala Harris wa chama cha Democratic, hatua ambayo ni kurudi kwa kishindo kisiasa miaka 4 baada ya kuondoka ikulu ya Marekani. Amerika imetupa mamlaka yasiyokuwa na kifani na yenye nguvu, Trump amewaambia wafuasi wake waliokuwa na shangwe katika kituo cha mkutano wa Palm Beach Country mapema Jumatano asubuhi. Ingawa vyombo vingine vya habari bado havikuwa vimethibitisha ushindi huo, Trump ameonekana kuwa katika nafasi ya kushinda baada ya kutwaa majimbo muhimu yenye ushindani mkali yakiwemo Pennsylvania, North Carolina na Georgia. Pia bado anaongoza katika majimbo mengine muhimu kwa mujibu wa Edison Riches. Kwa upande mwingine, Harris amejizuia kuzungumza na wafuasi wake waliofika katika chuo kikuu cha Howard alichosomea mwenyekiti mwenza wa kampeni Cedric Richmond. Aliwahutubia watu baada ya usiku wa manane akiwapa ujumbe wa matumaini kwamba Harris angezungumza hadharani Jumatano. Bado tunahesabu kura. Trump alifanya vizuri katika sehemu mbalimbali za nchi akiongeza idadi ya kura alizopata ikilinganishwa na mwaka 2020 katika maeneo ya vijiji na mijini. Aidha, Republican walifanikiwa kupata wingi wa viti katika Senate ya Marekani kwa kushinda viti vilivyokuwa chini ya Democratic katika majimbo ya West Virginia na Ohio. Hata hivyo, kinyang'anyiro cha kuwania udhibiti wa baraza la wawakilishi bado hakijulikani huku Republican wakiwa na uongozi mwembamba. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.